Tunapozisahau mila, desturi na tamaduni zetu, mambo mengi mazito hutokea.
Na kunikubali kuwa mfalme wenu.
Ujana, ukatili na utawala mbovu ni kitovu cha kuteketea kwa jamii zetu.
Wewe ni mpambanaji ambaye nilikuwa nakuamini katika kijiji.
Kwani kuna nini?
Kwa uaminifu wangu mimi kwako, nimekutembea na mdogo wangu.
Siwezi kukuacha kwa sababu wewe ndio chaguo langu.
Unawaziana kutembea na mdogo wangu.
Fuatilia mkasa huu wa kusisimua uliojaa furaha, majonzi, mapenzi, chuki na mengine mengi.
Umemkumbuka kaka?
Tamani hata siku moja aje anioe mimi. Niwe mke wake.
Kwa sura ipi?
Mimi ni mzuri zaidi yako.
Tupo mabinti wangapi katika hii himaya? Mfalme ndo aje akuone wewe.
Yote haya ni katika ardhi ya Ipogolo.
Ujinga unaniletea hapa mimi hapo.
Nakupenda.
Hapana.
Yaani umekuwa mbabe hadi wanakijiji.
Kwa sababu hapa ndipo kilipo kitovu chako, na vile vile kaburi lako liko hapa hapa.
Mauaji ya kutisha. Mara yule kafa.
Mifugo inakufa.
Ila mimi naogopa.
Haya mauaji yakiendelea hapa kijijini, naondoka.